Mambo.
Poa vipi?
Safi kwema.
Ya kwema.
Samahani, tunaweza tukazungumza?
Wewe nani?
Tafadhali niruhusu kwanza ndipo ujue mimi ni nani.
Kwani hapa huwezi kuzungumza?
Hapana. Sogea pembeni tuweze kuzungumza vizuri.
Okay, sawa.
Samahani kwa kupotezea muda wako kakaangu. Kwa majina naitwa Joyce Matias Mtei, ni mwandishi wa vitabu mbalimbali.
Okay, nashukuru. Wewe mimi unijuaje?
Nimekujua kupitia Rukia.
Rukia?
Ndiyo, Rukia nimekutana naye gerezani na tumeongea vitu vingi sana. Hivyo nikawa nikutafutie ili tuzungumze vizuri.
Anaendeleaje mwanamke ambaye mwenye roho ya kinyama kiasi kile?
Siwezi kusema anaendelea vizuri sana au anaendelea vibaya. Unajua tuna mambo ya gerezani, hakumwachi mtu salama.
Moyo wangu unaniuma sana kwa kweli. Nilimthamini sana Rukia. Niliriski maisha yangu, nigombana na watu kila siku ya Mungu kwa sababu yake yeye. Kwa nini amenigeuka kiasi kile? Nimekuwa mtu wa kutanga mitaani, sina pa kulala, sina pa kukaa kokote. Ndugu jamaa amenitenga. Rukia kunigeuka mimi. Moyo wangu unaniuma sana tena sana. Ila na imani atapata laana hapa hapa duniani yule mwanamke kabla hajaingia kaburini. Na hafai kuishi katika jamii yule mwanamke. Mtu gani asiyethaminika?
Pole sana Sufiani. Ila usiongee maneno makali hivyo na mkufuru Mwenyezi Mungu.
Hujui moyo wangu una maumivu kiasi gani yule mwanamke.
Pia naomba samahani kwa kuwa kupitia mimi nimekukumbusha mambo magumu sana uliyopitia hapo zamani. Pia ningeomba tutafute muda mwingine wa ziada tuweze kuzungumza vizuri. Sio nionaje hilo?
Maisha ni kama rangi isiyojulikana. Hivyo ni ngumu kuitaja. Maisha yangu yote yametawaliwa na kiza kinene pasipokuwa na mwanga. Niliamini kumpata Rukia angenibadilisha maisha yangu yote. Lakini najikuta nimeingia kwenye shimo moja kubwa ambalo nashindwa jinsi gani hata kutoka. Oi.
Vipi ndugu yangu?
Kama kaa.
Da, naona upo unazidi kumeremeta.
Mambo anasemaje? Wapi sasa?
Sawa, mimi nipo bwana kidogo.
Oh, naona kuna mtu mzuri hapa.
Kidogo. Unajua round kidogo ndugu yangu, lakini mbona una
Bwana.
Ndugu yangu, kwanza mimi nikutakie radhi kwa sababu sisi binadamu wakati mwingine tunaona kama jambo kitu ambacho nakifanya ni kizuri au nakosea, ila nisamehe sana kwa sababu mimi nimeshindwa kufikishia wewe taarifa, afu nimesikia kwa ndugu zangu wengine, afu nikiwa kama mtu wako wa karibu au partner yako, kwanza nitangulize msamaha, naomba unisamehe sana.
Mimi naweza kusema kwamba ulichokifanya sijakipenda hata kidogo, kwa sababu wewe mimi mwanangu wa nguvu sana hapa kijijini. Uwezekani mzee wako kwa anaumwa kiasi kile, afu mimi sasa hivi nisiwe kwa washikaji pembeni. Wewe mwenyewe ndio mimi tunaonana kila siku ya Mungu. Okay, tuache hayo. Kuna siku mimi tulionana kule bondeni. Sio hivi.
Yaani sio kama nakucheka, nacheka kama yaani na huzuni fulani, lakini nacheka kwa sababu hata siku ile na imani yale macho yako yale, yaani alikuwa kama tiger. Na nikakuuliza ndugu yangu vipi? Ukaniambia sijui nini, lakini leo unarudia tena.
Ile kazi mimi nimeielewa. Tuache masiara kama mtu wa kiume. Sijui hapa kijijini anapatikana maeneo gani yule mtoto.
Ah, yule ni binti yake Mpwae Mwande. Hapa bondeni hapa nyuma nyumbani pale nani kwa mzee nani hapa nyuma pale sasa.
Mimi pale ndugu yangu nataka nifanye mpango pale wa kukaa naye. Lakini kukaa naye katika mazingira kihalali.
Kuhusu yule mwanangu usijali. Yaani mimi nitalibeba lile jambo kama la kwangu afadhali hapa.
Au sio?
Na mimi nitahakikisha yule mtoto anatoka kwao anakuja kuishi geto kwako.
Bwana, jitahidi mwanangu, jitahidi.
Baridi poa, mimi nipo kwa sababu na promise hapa na mtu na miadi na mtu.
Na Rukia, nahisi ni kama bahati mimi naye kuonana hapa njiani. Vipi jambo langu, mbona mpaka leo bado kimya?
Mimi naona mistari zako bado hazijaniingia akilini.
Sawa, lakini fahamu kwamba hakuna mwanaume atakayekupenda hapa kijijini kama Rukia kama ni mimi.
Na pia hata sikupendi.
Hebu sema maneno hayo Rukia. Wewe ni msichana mzuri, mrembo. Hebu jaribu kunielewa ninachokwambia.
Niache, umemaliza.
Sawa.
Shoga yangu, yule mwanaume anakupenda na yuko tayari kwa chochote kuliko hivyo ambavyo unafikiria wewe. Yaani yule yuko vizuri kwanza mwenyewe, yani pale alipo moyo wake uko kwako. Yaani hata akijikwaa atamani yani damu yani ikitoka ina jina lako.
Unajua kuwa nampenda sana Kitambaa na siwezi kumwacha. Sijui unanishauri nini wewe?
Wewe ni hujui kuchagua. Sio kitambaa mwanaume leusi kama ile ng'ombe vile unaona anafanana na ng'ombe ile masikio akifanya hivi, ng'ombe mtupu. Hujui kuchagua shoga yangu, mimi nakwambia nakuchagua kishombe shombe. Hebu jiangalie hivi vishavu vyako vilivyo na ule mkaka alivyo. Eh? Pale baadaye mkija kuzaa mnakuja kuzaa Mwarabu minywele hii huku. Yule mweusi hata ukitembea naye barabarani anapiga kelele za mwizi. Mwizi mwizi. Eh.
Tuheshimiane, tuheshimiane.
Lazima nikwambie bwana.
Kwa kumuita mtu wangu ng'ombe sitaki. Sasa hivi utaniuza.
Lakini ni ushauri tu, tena ushauri nasaha, ushauri mzuri wewe. Uliza mtu yoyote kama hajakwambia ushauri kama unaokuambia mimi. Yule ni mzuri. Eh. Hujui kuchagua kumbe.
Haiwezekani, mimi nauza tu. Mjomba, mimi nauza tu hii nyumba. Maana mambo yameshanifika hapa. Sielewi nini cha kufanya.
Mjomba, mbona najua ninavyowaka. Unauza nyumba, tunaenda wapi? Hali ni mbaya sana mjomba, usifanye hivi na kuomba.
Asa unataka mimi nifanye nini? Mambo mimi yamenifika hapa. Madeni yamekuwa mengi hapa ndani. Ukitizama hapa ametoka sasa hivi. Mzee Bilali ametoka sasa hivi. Ananidai. Mambo yamekuwa mengi, mimi naaibika hapa mtaani. Ni mbona niuze kilichokuwa cha kwangu?
Afadhali tutumie njia nyingine, lakini sio kuuza nyumba. Mimi leo mimi sikushauri.
Njia gani?
Mjomba, mimi nina wazo, lakini naomba usinielewe vibaya.
Wazo gani?
Yaani kujirusha kote kule sio kama kuwa sikupendi, bali kuwa napima imani yako tu, lakini unaonekana ni kijana ambaye una upendo wa dhati kwangu
Kweli.
kweli. Hivyo nusu ya maisha yangu na halmashauri ya akili yangu na kukabidhi wewe, naomba usije ukaniumiza.
Naweza nikasema kwamba siamini, lakini inabidi niamini kwa sababu nimekuwa mvumilivu katika hili jambo. Nakupenda sana Rukia.
Karibuni sana. Kwa niaba ya familia sisi tupo hapa na tunawasikiliza.
Mimi labda nizungumze, niko na ndugu yangu kwa sababu sisi sio mara ya kwanza kuja. Hii inafuata mara ya pili mpaka mara ya tatu sasa. Kwa hiyo sisi tushakuwa ndugu tayari.
Vizuri kabisa. Rukia. Rukia. Hebu lete maji wageni bwana. Vizuri bwana Kitambaa, kama ulivyosema, ugeni wakati wa kwenda tu. Wakati wa kurudi sio ugeni tena.
Sisi tushukuru. Mwenyezi Mungu ametufanyia wepesi kulitimisha hili jambo, na leo nisiwe muongeaji sana. Nikabidhi Mungu la bwana. Ili mambo yaende.
Bwana Kitambaa uko kamili kamili sio? Asante sana. Zimefika mara pake. Sasa bwana Kitambaa, kwa niaba ya familia sisi tumezipokea. Labda nirudishe swali kwenu tu. Ni lini mtakuja kulikamilisha hili swala?
Yaani wewe kuhusu swala la ndoa, ondoa shaka. Ndio maana umeona mambo yako haraka sana. Sisi tutakapokaa kikao nyumbani tutakupa taarifa.
Basi hilo halina shaka. Ninyi kafanyeni mambo yenu, kamilisheni, mkija kwa wakati mambo yataenda vizuri tu. Sawa bwana?
Sasa.
Aisee wewe ni bunge la msanii. Yaani ulivyokausha pale kama sio wewe.
Mimi nilikwambia kama hii movie niliyoanzisha mimi ndo steering mwenyewe.
Mjomba na mwana tayari washapata chao, bado mimi na wewe tu.
Sawa. Utanikuta unaponikutaga utakuja nazo.
Sawa, lakini mimi naogopa. Vipi gemu likiharibika kabla tujatimiza malengo?
Sio kwamba nacheka na kucheka wewe, hapana. Kwa sababu pale mchezo tayari ushaisha. Zumuni lilikuwa ni pesa. Na pesa tayari tushaitia mkononi. Sasa wewe una wasiwasi gani?
Kitambaa, nakupenda sana. Naomba usije ukaniacha. Mbona unaniangalia hivyo?
Hivi utanipikia na kuondoka kama hivi mpaka lini?
Sufiani mpenzi, umebaki muda mchache tu, mimi na wewe kuwa chumba kimoja. Hebu kuwa mvumilivu basi.
Sawa, nimevumilia vya kutosha, lakini sasa umenifanya kama faranga cha kuku. Tanyonya kesho, tanyonya kesho mpaka nakuwa na kwa kuku. Maana yake nini?
Waswahili wanasema kuku wako unamshikia manati ya nini? Hebu vumilia basi hata kidogo mpenzi.
Sawa. Tufanye shughuli zako.
Bwana Mayele.
Ndio bwana. Ndio yeye Tanzania.
Ah, wewe pia utakuwa mnafiki bwana eh.
Kiaje tena babu?
Mkwakwani. Beki wa Coast pale amejitia yenyewe. Jamaa kaifunika kule.
Wewe sio Mkwakwani tu, Simba wenyewe pia wanamjua.
Tanzania nzima sasa hivi yani Mayele tu.
Sasa kumbe kuna nani?
Oi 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 oi.
Ah, fresh.
Niambie mwanangu. Kama kawa. Na umetulia eh?
Kama kawa.
Ah, naona apenda nao. Ingekuwa ni enzi zetu sisi. Ah, yule tayari kashakuwa ndani mapema.
Acha na mambo yako na yeye mwanangu. Wangu ishi maneno.
Sasa mwanangu wewe mtoto mdogo wa juzi, unaweza gani wewe?
Au sivyo shemeji?
Kweli shemeji, hata mimi kuanzia kesho sitatembea tena mpaka ndoa ipite.
Umeona?
Eh bwana. Mungu nimpeleke mtoto mzuri kwao hapa.
Eh.
Oh, haina noma mwanangu.
Nitageuka baadaye. Au sio?
Haina noma.
Eh, nakwambia bia chunga mzigo wako.
Ah, shemela.
Umekuja peke yako?
Ndio.
Nisikilize Rukia, nisikilize. Nilichokiona jana. Hapana, inatosha katika kijiji, inatosha. Ila usimwambie mtu kama naondoka, sawa?
Sawa sawa.
Umenielewa?